Timu 10 za wanaume zilizoshiriki mashindano hayo ni kama vile zifuatavyo: Kundi A, Chuo Kikuu cha Masinde Muliro, Rangers, Kariandichi na Chuo Kikuu cha Maseno. Kundi B, Chuo Kikuu cha Masinde Muliro cha pili, Franchise, Rice na Mrundiko. Kisha kundi cha Flickers, walinda usalama wa JSU na chuo cha anuai cha Shamberere. Kwa upande wa akina dada, Chuo Kikuu cha Masinde Muliro, shule ya upili ya Tiloa, shule ya upili ya St Joseph's Kitale na Kariandichi. Kwa wanaume matokeo ni kama yafuatavyo. Chuo Kikuu cha Masinde Muliro kilabua Rangers mabao 17 kwa 16. Rangers wakaduaza na Kariandichi 32 kwa 12. Rangers pia walivamiza Maseno 18 kwa 14. Flickers wakaduazwa na walinda usalama Jeshu 28 kwa 23. Jeshu pia waliduaza Shamberere 20 kwa 9. Ris wakavamiza Marundiko 21 kwa 20. Kisha Chuo Kikuu cha Masinde Muliro kikavamiza Marundiko kwa 23 kwa 16. Wanahandiboli hao walitoa maoni yao kuhusu mchezo huo wakiongozwa na Ombicho Fanuel, nahodha wa Rangers.
Come to this tournament for today's game, we are trying. We have the problems of training, but we are trying as a team. We are trying to bond as a team so that we can win the tournament. But there is good matches. Other teams are there. There is competition.
Kennedy, mchezaji wa Chuo Kikuu cha Masinde Muliro, alisema kuwa wana matumaini kwa mechi zijazo hapo kesho.
At least games zimekuwa poa. Sasa tumeshinda game zote, sasa tunangoja the next game vile itakuwa. Maandalizi yamekuwa vizuri, manake ni majuma mawili tumekuwa tukifanya mazoezi kwa muda wa kama majuma miezi miwili hivi, kama alikuwa tumejiandaa vizuri.
Wanadada nao walijizatiti ima faima kwa kujizolea alama mbalimbali, na hivi ndivyo mambo yalivyokwenda. St Joseph's walinyuka MMUST 19 kwa 15, Kariandichi wakawamiza St Joseph 21 kwa 12, St Joseph tena wakawamiza Tiloa 15 kwa 14, kisha MMUST wakawamiza Tiloa kwa 14 kwa 13. Na baada ya mchezo wanadada hao pia walitoa wosia wao.
Tumefurahia kwa mchezo wetu, na pia tungeomba pia nyinyi mtupe support ndio tunaweza fika mbali. Kwa tu wale wa makini tunashinda, na tukuwe na nguvu, tunajua tutashinda, na hiyo ndio tunajiaminia.
Mkufunzi wa shule ya upili ya wanadada wa St Joseph Adam Adamba aliwasifia wanadada hao kwa kumaliza kwa nafasi ya pili kwa mechi hizo.
For us, this is a good tournament we've had. Our intention was to expose our girls to some good level of handball, and I feel we have achieved our objective. We have done well so far. We know where we need to do some corrections.
Kwa upande wake, mkufunzi mkuu wa shule ya upili ya Tiloa Kisongi Kigen alishabikia mashindano hayo haswa kwa wanafunzi wa shule ya upili wakipata upinzani kutoka kwa vyuo vikuu.
The performance is not bad since it's my first time to train them. I started this year, come the last position. Guys are getting something in this tournament.
Hali ya anga ilikubali kwa mechi hizo, huku wanamichezo hao wakipata nafasi ya kukagua viatu maalum za kuchezea mchezo huo. Baada ya mchezo, nilisemezana na viongozi wakufunzi wa timu zote mbili, haswa waandalizi wa mashindano hayo. Katibu mkuu wa handiboli maeneo ya Magharibi Shisoka Kaka alizungumzia kiutendeti hafla hiyo muhimu ambayo haikufanyika mwaka jana kwa sababu za corona.
We have not had the event for the last 2 years because of COVID-19, but now that games are resuming, we hope that now from now onwards this event will go on uninterrupted. We had preparations for a big event, and only 14 teams have been able to turn up, which is good enough for us. The beauty of it is that teams have come from as far as Nakuru, Kitale, actually half the country is here. Others have come from all the way from Nairobi. We are having challenges, especially in raising funds for the event, but we hope that in future we'll get partners who can come on board to make the event more successful than what it has been.
Kwa upande wake, mshirikishi mkuu wa mashindano hayo Aclif Greg alizungumzia mpangilio wa timu hizo na ratiba ya mashindano hayo.
Three pools for men and we had one pool for ladies, which was round robin.
Now, the day has been good, and we've had the ladies. When we start with the ladies, we've had ladies, the four teams. We had MMUST, which are the hosts, then we had Tiloa, and then we had St. Joseph's Kitale, and then we had Kiriandich Girls. Now, the matches are over, and the winners are Kiriandich High School, and they won their three matches. And then number two is St. Joseph's Kitale, who won two matches. And then number three is MMUST, and then number four is Tiloa.
Tukibadilisha mkondo ni kuwa aliyekuwa nahodha wa timu ya taifa ya Cameroon Samuel Eto'o amechaguliwa kama rais wa shirikisho la kandanda nchini Cameroon almaarufu FIFA Foot. Eto'o ambaye alishawahi kuwa mchezaji bora barani Afrika mara nne ameibuka mshindi kwenye uchaguzi huo uliofanyika wikendi. Eto'o alipata kura 43 dhidi ya 31 zake Sadu Mbombo. Mshambulizi huyo wa zamani aliye na umri wa miaka 44, mshambulizi huyo wa zamani aliye na umri wa miaka 44 ataliongoza shirikisho la FIFA Foot kwa kipindi cha miaka 4 ijayo. Punde baada ya kuchaguliwa, Eto'o ambaye alitawazwa mwanasoka bora wa mwaka barani Afrika mwaka 2013, mwaka 2014, mwaka 2015 na mwaka 2010 alifurahia ushindi huo. Na aliyekuwa kiungo wa Barcelona na Manchester City Yaya Toure na aliyekuwa mshambulizi wa Chelsea almaarufu The Blues Didier Drogba ni baadhi tu ya wachezaji ambao wamempongeza Samuel Eto'o kwa uteuzi huo. Nikiarifia Mseto wa Sport Weekend, jina langu ni Oscar Wesonga.